Karibu Lily Anapika. Leo tunapika pancakes. Anza kwa kuweka kikombe 1.5 cha unga wa ngano kwenye bakuli, kisha weka vijiko 3 vidogo vya baking powder, alafu changanya vizuri. Unga wa ngano hakikisha umeuchekecha vizuri. Kisha weka chumvi kidogo pamoja na sukari vijiko 3 vya chakula, alafu changanya tena vizuri vichanganyike, kisha utaweka unga wako pembeni. Chukua bakuli nyingine, weka yai moja, weka maziwa fresh ambayo sio ya baridi, kikombe 1.25, alafu weka mafuta vijiko 2.5, kisha weka ladha ya vanilla kijiko 1 kidogo cha chai. Changanya mchanganyiko huo mpaka uhakikishe kwamba yai na kila kitu ulichoweka vimechanganyika vizuri. Usiwe na haraka sana. Na baada ya kumaliza kuchanganya mchanganyiko huo, utaumimina ndani ya ule unga, alafu utaanza kuufunga. Utauchanganya kwa kuufunga unga wako kama hivi. Kumbuka humo ndani umeweka baking powder na hutaki kuchanganya kwa nguvu usije ukaua nguvu ya baking powder. Kwa hiyo utachanganya polepole kama hivi. Baking powder ndio inasaidia pancake kuvimba vile na sio hamira. Kwa hiyo utaendelea kuchanganya vizuri na mchanganyiko wako utaanza kuwa mzito kama hivi. Kwa hiyo baada ya kuchanganya hivyo, utaweka kikaangio chako jikoni na kuweka mafuta kidogo. Yakisha pata moto, utachota mchanganyiko wako wa pancake na kuweka. Usiusambaze kwa kijiko utakachochotea, bali uache usambazike wenyewe, au unaweza ukawa unayumbisha kidogo kikaangio chako. Na ukianza kuona imepata mapovu kwa juu, utaigeuza na pikia moto mdogo. Sio ule wa wastani, pikia ule moto mdogo ili iweze kuiva vizuri. Kwa hiyo utapika pande zote mbili mpaka uone zimepata rangi ya brown au alafu utatoa na utaendelea kupika pancake zako zote kwa kutumia moto huo huo, na mafuta ni kijiko 1, huongezi. Utakachoweka mwanzo ndio hicho hicho mpaka utakapotoa, kwa sababu tulishaweka mafuta kwenye pancake wakati tunachanganya. Kwa hiyo utaendelea kuzipika, na ukishamaliza kupika pancake zako utaziepua na kuziweka kwenye sahani, na hapo sasa pancake ziko tayari kuliwa. Wengine wanaweka syrup kwa juu au unaweza ukazila hivyo hivyo. Ni tamu, zina ladha kama ya keki. Basi usisahau kushare, usisahau kusubscribe na kulike. Karibu sana.